Napenda nikukaribishe kwenye simulizi yetu, lakini kwanza naomba nikukaribishe kuwa mwanafamilia wa Simulizi Mix Entertainment. Cha kufanya, subscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia tufollow Instagram @simulizi mix. Kwa kufanya hivyo, tayari utakuwa umejiweka karibu nasi na utapata burudani zote zinazotolewa na Simulizi Mix Entertainment. Kaburi la Mwanangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Lovi Pius Kijogoo, anayepatikana kwa nambari za simu 0757238304. Imesimuliwa nami Feti Diva na kuandaliwa na Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Sikiliza kisha jifunze. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini umeruhusu dunia iniadhibu kiasi hiki? Baba wa mbinguni, sina tofauti na mfu. Hili kwangu ni pigo la umauti, ni pigo la mwisho. Mwili wangu umepoa, najiona kama nimebebeshwa msalaba wa chuma. Leo niko katika kaburi la mwanangu Emmanuel. Ni miaka 7 sasa imepita tangu afariki. Mwanangu Ima, uliniacha katika kipindi kigumu sana. Uliondoka pasipo kuniaga. Uliondoka ghafla mwanangu. Umeniacha mpweke sana. Leo nimejifunga kile kipande cha kanga ulichoniletea kama zawadi. Mwanangu, kila nikikumbuka kifo chako nashindwa kuvumilia yani. Ulikatwa mapanga mpaka ukafariki. Nilipofika na nilipofuatilia naambiwa ni watu wasiojulikana. Jamani, nani wa kunitunza mimi? Nilibahatika kupata mtoto mmoja tu ambaye ni Ima. Dunia, kwa nini hautendi haki? Kwa nini unakuwa na ubaguzi? Dunia, nazungumza na wewe, nionee huruma basi. Ulionifanyia yanatosha. Mwanangu Ima, leo niko katika kaburi, nimeushika msalaba huu kwa maumivu makali sana. Nisamee mwanangu, nimeshindwa hata kujengea kaburi lako. Udongo umeshuka, muda sio mrefu kaburi litatoweka katika uso wa dunia. Jamani mwanangu, mama yako sina hata pesa. Siku 5 bila kula kwangu ni jambo la kawaida sana. Kama kulia nimelia sana, nasubiri Mwenyezi Mungu atende miujiza. Sina wa kumtegemea zaidi yake yeye. Jamani mwanangu, nilikuwa nimelima mahindi angalau nipate chakula. Lakini maskini, maskini ya Mungu, wakayakata yote wakidai nimevamia hifadhi ya wanyama. Nililia sana mwanangu, kuona mnyama anathaminiwa kuliko binadamu. Wanawake wenzangu, nisaidieni kuyafuta machozi yangu. Mwenye kipande cha kanga nisaidie niweze kuufunika mwili wangu uliojawa na makovu yasiyopona. Mwanangu Ima, narudia tena, niko juu ya kaburi lako nikipaza sauti unisikie. Leo mama yako nazilaza mbavu zangu nje, yaani kale kajumba nilikoachiwa na marehemu baba yako kamebomolewa, wakidai kwamba tumejenga kwenye hifadhi ya barabara. Jamani, binadamu tumekosa huruma kabisa. Nitaenda wapi mjane mimi?
Nitaenda wapi yatima mimi wa miaka 30 iliyopita? Dunia, na kuomba unipunguzie adhabu, nami ni binadamu. Naumia, nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma. Mwanangu Ima, mama yako sina pa kwenda, sina pa kulala, ila leo nitalala hapa juu ya kaburi lako. Mwanangu, nitakesha nawe hapa. Nilikuzoea sana mwanangu, nilihangaika sana kukulea baada ya baba yako kufariki, lakini leo naambulia kulitazama kaburi lako. Ni machungu kiasi gani haya? Niambieni jamani, niambieni jamani, nimekosea wapi nikaombe msamaha? Emmanuel mwanangu, leo uko ndani ya kaburi ukiwa umefunikwa na udongo mzito, umelala umetulia tuli. Kweli kifo hakina huruma, hakiangalii umri wala mali. Jamani, kifo ni kiumbe gani wewe kifo? Hata kwa sisi maskini unatuchukua maisha. Maisha tunayoishi hapa duniani ni kama watu wafu tayari. Kwa nini mwanangu uliamua kuhama duniani? Ikawa hakuna budi ukaamua kwenda zako kwa Rabbi Maanani. Mwanangu, kwa nini uliamua kuipa dunia mkono wa buriani? Amka unijibu mwanangu, kwa nini uliamua kuaga dunia na kuionyesha kisogo? Siamini mwanangu kama uliamua kutangulia mbele ya haki, kwenda kuzimuni na kuniacha mama yako nikiteseka. Ilaaniwe tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2011 ni siku ambayo kijana wangu alifariki dunia. Jamani, siwezi kuendelea kuzungumza, niacheni nilie mjane yatima maskini mimi. Tumaini langu liko ndani ya kaburi la mwanangu. Nasema asante dunia. Ipo siku nitaonana na mwanangu pamoja na mume wangu Baba Emmanuel. Nazidi kuwaombea wapumzike kwa amani. Ana mpenzi msikilizaji, huu ndo mwisho wa simulizi yetu hii fupi ya kaburi la mwanangu. Lakini shukrani zimwendee Lovi Pius Kijogoo kwa kuweza kutupa ujumbe mzuri kama huu, na pia Simulizi Mix Entertainment kwa tuweza kutuandalia ujumbe huu na kuwafikia watu wengi ili tuweze kujua basi ni namna gani tunaweza tukajistiri. Jamani, kweli ujumbe yani umegusa sana, na pia kubomolewa majengo. Tujaribu kutafakari na kuangalia basi hawa tunaowaacha baada ya sisi kufanya majukumu yetu wataishi katika hali ipi? Jamani, naombeni msambaze ujumbe huu umfikie kila mlengwa wa matukio yote yanayoendelea. Asanteni sana.